Shetani sio chanzo cha uovu. Usihamaki, sikiliza. Warumi 5 inasema hivi, wala usiandike. Inasema hivi, kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia. Tuseme wote, dhambi iliingia. Ina maana kabla ya hilo kosa dhambi haikuwepo. Kwa hiyo kuna wakati dunia ilikuwa haina dhambi, tunakubaliana? Dhambi ilikuwa bado haijaingia. Huyu tunayemwita shetani leo hakuaga shetani, alikuwaga Lucifer, maana yake bright morning star, nyota ya alfajiri. Alikuwa kiongozi wa kwaya mbinguni. Alikuwa ni malaika kerubi aliyepambwa na aliyependelewa kwa karama kuliko malaika wote. Alikuwa mtakatifu, kiongozi wa mawe ya moto. Sasa hebu turudi nyuma mpaka wakati ule dunia haina dhambi na dunia haina shetani, ina malaika watakatifu. Umeweza kurudi? Mmoja wa wale malaika akamwasi Mungu, akapotoka, anaitwa Lucifer, akapotoka. Dunia haina shetani, kumbuka. Yeye anasemaje chanzo cha kupotoka kwake wakati dunia haina shetani? Leo ukilewa pombe unasema shetani kanipitia. Ukimpiga jirani kofi unasema samani shetani kanipitia. Ukizini unasema shetani kanipitia. Ukiiba unasema shetani kanipitia. Hivi kabla shetani hajakuwepo, yule malaika mtakatifu alipokosea anasingizia nani kampitia? Kwa hiyo kuna wakati dunia ilikuwa haina shetani, lakini bado uovu ulifanyika. Nini kilikuwa chanzo cha huo uovu wakati dunia haina shetani wa kumsingizia? Moyo. Ndio maana unaambiwa linda moyo wako kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha na huo moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa hiyo shetani sio chanzo cha uovu, moyo ndio chanzo cha uovu, na huo moyo ulitengeneza shetani. Ngoja nikusomee usije ukaniona nimekengeuka. Ezekieli sura ya 28. Andika pia Isaya sura ya 14. Haya tusome. 1, 2, 3. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro na umwambie, ulikuwa kipeo cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima na ukamilifu katika uzuri. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa mapambo yako: akiki nyekundu, yakuti manjano, zaburadi, kristolitho, shohamu na jaspi, yakuti samawi, almasi na zabarajadi, na zilishikizwa kwa dhahabu. Ulitiwa mafuta, tuseme wote upako. Kwanza ameanza na mapambo, tuseme wote uzuri. Sema tena mapambo, alafu sema tena mafuta, sema tena upako. Ulitiwa mafuta ukawa kerubi mlinzi, kwa kuwa hivyo ndivyo ulivyosimikwa. Ulikuwa kwenye mlima mtakatifu, ulitembea juu ya mawe ya moto. Ulikuwa mnyofu katika njia zako tangu siku ya kuumbwa kwako, lakini uovu ulionekana ndani yako kutokana na uchuuzi, promotion za malaika wenzako waliokuwa wamekuzunguka, udhalimu, na ukatenda dhambi. Hivyo nikakuondoa kwa aibu kutoka katika mlima wa Mungu, nikakufukuza e kerubi kutoka katika mawe ya moto. 17, moyo wako ukawa na kiburi kwa ajili ya uzuri wako. Kuna vitu vinne vilimwangusha shetani. Cha kwanza, alikuwa na hekima ya ajabu sana. Wale wenye hekima jiangalieni, wenye akili nyingi wale. Aya, cha pili, uzuri. Jamani, alikuwa very beautiful. Wale wazuri, be careful. Cha tatu, mapambo. Ni vitu vinaweza vikakufanya ukajaa kifua ukapandisha mabega kwa sababu una wigi la milioni 1. Unakaa kwenye kioo masaa 3 na kwenye Biblia dakika 5. Kwa hiyo haimaanishi tusijipambe, lakini tuwe waangalifu na kubalance muda na unyenyekevu wa moyo. Cha tatu, kipawa. Cha nne, Kipawa, alikuwa na muziki, nitakuonyesha kwenye Isaya. Alikuwa na karama ya muziki. Cha tano, alikuwa na mafuta, upako. Tunataka upako, tunataka kipawa, tunataka uzuri, tunataka hekima. Cha sita, alikuwa juu ya mawe, alikuwa kiongozi. Tunataka uongozi, lakini hivi vitu vyote vina uwezo wa kusababisha moyo wako kupotoka. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalifu ukipewa uongozi, unatakiwa kuwa mwangalifu kama wewe ni mzuri, unatakiwa kuwa mwangalifu kama wewe unapenda mapambo, unatakiwa kuwa mwangalifu kama wewe una karama, unatakiwa kuwa mwangalifu kama wewe una mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanaweza yakawa chanzo cha kuteleza kwako. Umemwombea tu mtu mmoja, mapepo yametoka, basi kifua kimejaa, bega limepanda, unatafuta mtu wa kukubebea Biblia na unachapisha kabisa business card. Apostle Mgisa Mtebe wa End Time Prophetic Miracle Working Power Church. Kisa pepo moja limetoka. Upako unaweza ukawa chanzo cha kuharibika kwako. Kuna watu wengi wameanza vizuri na karama ya unabii na karama ya deliverance, leo huwezi kumwona bila 200,000. Wapo hawapo? Lakini hakuanza hivyo. Mungu akamwamini akampa upako. Leo huwezi kumwona bila 300,000. Na ajabu bwana, siku ile Musa anatoa maji kwenye mwamba. Mnakumbuka kule Horebu, kule jangwani. Alikosea na kile kitendo kilimfukuzisha kazi, akaambiwa hutaingia Kanaani. Lakini maji yalitoka, hayakutoka? Ingawa kosa limefanyika, lakini upako ulifanya kazi. Kwa hiyo miujiza sio garantii kwamba mimi niko sawa na Mwenyezi Mungu. Inawezekana niko kwenye makosa, lakini miujiza itaendelea. Kwa hiyo kipimo kizuri sio karama yao, kipimo kizuri ni mwenendo wao. Yesu anasema mtawatambua kwa mwenendo, sio kwa karama. Shetani anaweza kufotokopi karama, hawezi kufotokopi tunda la Roho. Haleluya. Moyo. Kwenye Isaya anasemaje? Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, Isaya 14. Wewe nyota ya alfajiri, yani Lucifer, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, wewe uliangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nita ya kwanza. Nitainua kiti changu juu ya nyota za Mungu, nita ya pili. Nitaketi juu ya mlima wa makutano, pande za mwisho za kaskazini, nita ya tatu. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nita ya nne. Nitafanana na yeye aliye juu, nita ya tano. Tayari uasi ukawa umeingia, mchicha ukawa mbuyu. Tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, dhambi ikichukua mimba inazaa mauti. Hapo mauti ikawa imeshafika, amekengeuka. Lakini huyu alikuwa mtakatifu na ameishi kwenye dunia isiyo na shetani. Kwa shetani sio chanzo, ila moyo. Mmenipata? Apewe sifa. Moyo wako unaweza ukakuzuia kumtii Mungu. Shetani anaweza akakupuliza uvivu ukashindwa kumtii Mungu. Jirani anaweza akakuongoza vibaya ukaacha kumtii Mungu. Na kuna wajumbe wa shetani pia wako kazini ili usimtii Mungu. Kwa hiyo wajibu wetu ni kutafuta maongozi ya Mungu. Kutafuta maongozi ya nani? Ya Mungu, ili tusikosee. Nimeweka mifano ya mashujaa wa imani au watakatifu waliowahi kupotoshwa. Lucifer wa kwanza tumeshamuona. Mama Eva mtakatifu aliishi in the presence of God, bado alitapelika. Piga picha, mtu anasema mimi shetani kanidanganya kwa sababu sijasali siku nyingi, sijafanya maombi siku nyingi, sijasoma neno siku nyingi, kwa hiyo sikuwa na uwepo wa Mungu. Eva alikuwa katikati ya uwepo wa Mungu kama maji kwa samaki, lakini akatapelika. Kwenye the presence of God alitapelika. Itakuwa wewe unaishi bonyokwa. Huyu anaogelea kwenye the glory, ametapelika. Wewe wa Madale. Ibrahim akaacha kumwangalia Sara, akamwangalia Rafiki wa Mungu, Musa, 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 na mapigo yote yaliyofanyika kwa mkono wake alikosea. Mungu alimwambia uambie mwamba, yeye akaenda akaupiga mwamba. Yaani Mungu akasema uambie mwamba maji yatoke, Musa akaenda akaupiga badala ya kuuambia. Halafu Mungu akamwambia waambie Waisraeli mimi nitawapa maji. Musa alipoenda kwa Waisraeli akasema mimi Musa nitawapa maji. Huyu mtu anaogelea kwenye uwepo wa Mungu, lakini bado dakika ya mwisho kabla ya kuingia Kanaani akatapelika. Mfalme Sauli alitapelika, Mfalme Daudi alitapelika, nabii mdogo alitapelika, Petro kwa Bwana Yesu kidogo atapelike. Yesu mwenyewe akiwa Getsemani, moyo wake ukamwambia tusiende Calvary, omba kikombe hiki kikuepuke. Na akaomba. Itakuwa we Mnyirambu. What is my point? Tunapambana na adui mwerevu sana. Wakati wa vita na mapambano ya kiroho, yatupasa kuwa makini kufuata uongozi sahihi wa Roho Mtakatifu ili kujihakikishia msaada na nguvu ya Mungu kutupigania dhidi ya shetani. Kwa hiyo omba uongozi ili usipotoshwe. Kwa mfano, huna mpango wa kwenda Dodoma wakati serikali inahamia Dodoma. Hebu omba ili ujue ni mapenzi ya Mungu uende au ni mapenzi ya Mungu uachie hiyo nafasi wengine waajiriwe. Kama Mungu anataka ubaki, uwe na uhakika kutakuwa na pressure ya wewe kuondoka. Kama Mungu anataka uondoke, uwe na uhakika kutakuwa na pressure ya wewe kutaka kubaki. Yaani siku zote nature inagombana na Mungu tangu dhambi imeingia. Kwa hiyo fight, omba Mungu akupe hekima yake, nyamazisha akili yako. Kwenye Wakorinto Biblia inasema teka nyara fikra zimtii Kristo. Maana fikra zako zina mipango yake, hebu ziteke nyara, zikabidhi kwa Yesu. Sema, Yesu, nakabidhi fikra zangu madhabahuni pako, sina uhakika na ninachowaza kama ni sawa, maana iko njia inawezekana inaonekana safi machoni kwangu, kumbe ni njia ya mauti. Yesu, nishike niongoze. Ninanyamazisha mawazo, ninanyamazisha fikra zangu na mipango yangu, ninaikabidhi madhabahuni pako. Ingilia kati, e Bwana, uwe mwamuzi juu ya ajenda yangu hii. Haleluya. Utamshinda anayepotosha, na Mungu akupe ushindi dhidi yake katika jina la Yesu.